Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Sawa. Kwa unavyokiona kikosi cha Simba, Dosa, unathubutu kuniambia kwamba Simba bado, tutumie neno gani tuseme, Simba bado haijakuwa Simba strong, tuseme nje ya benchi kuna mtu ambaye anaweza akaiendesha Simba na ambaye yuko ndani first 11 anaweza akaiendesha Simba?
Bahati mbaya kwenye soka letu kuna ushindani. Bahati mbaya watu wa Yanga na watu wa Simba wana upinzani mkubwa. Mimi niliwahi kusema hakuna timu yoyote duniani iliyosajili wachezaji 10 plus afu ikachukua ubingwa msimu huo. Na naamini hata wewe nilishai kukupa ushahidi. Yaani timu haiwezi ikachukua wachezaji 10, 15 kwa msimu mmoja, alafu msimu huo huo kufanyaje? Kuchukua ubingwa. Inaweza, sio dhambi kuchukua, lakini unaenda kuchukua kwa sababu zipi? Moja, wachezaji wanatakiwa wakae pamoja. Moja, wachezaji wanatakiwa wazoee ligi. Lakini tatu, wachezaji hawa lazima wawe bora. Kwa hiyo mimi ukiniambia Simba msimu huu anakuwa bora, mimi nitachukua kama maoni. Lakini tukija kwenye uhalisia, Simba hawadeserve msimu huu kuwa mabingwa wa ligi. Kiuhalisia Simba deserve msimu huu kufanyaje? Ingawa kuna watu wanaamini Simba atachukua nini? Ubingwa. Awe waheshimu kama maoni yao. Lakini kwa namna timu inavyoendeshwa, kwa namna misingi ya timu inavyotakiwa iwe, Simba anahitajika kusubiri misimu miwili mpaka mitatu ili kuwa bingwa wa nchi hii.
Bingwa atakuwa nani?
Nchi yoyote ukitaka timu iwe bingwa, kwanza kipaumbele cha kwanza anapewa bingwa mtetezi. Leo ukienda kule nani Paris Saint-Germain, ukiuliza nani bingwa msimu huu, watakwambia Paris Saint-Germain au PSG. Wanafanyaje? Wana nafasi ya kuwa mabingwa. Ukija Uingereza, kipaumbele cha kwanza anapewa nani? Manchester City. Ukija Tanzania, kipaumbele cha kwanza anapewa nani? Young African. Kwa sababu Yanga amepambana kwa kuhakikisha kwanza wachezaji wao ambao wamepewa ubingwa bado wapo. Si umeelewa? Leo Yanga inajivunia kuwa na Stephane Aziz Ki. Leo Yanga inajivunia kuwa na Dickson Job na Ibrahim Bacca na kina Diarra. Hao wote msimu uliomalizika walifanyaje? Walikuwepo. Kwa hiyo wanajua mazingira kuchukua ubingwa. Wanajua namna kupambana kuhakikisha kufanyaje? Kuchukua ubingwa. Mimi ukiniuliza nani anakuwa bingwa msimu huu, bila kupepesa macho nakwambia Yanga ana 70% ya kuwa bingwa msimu huu.
Sawa sawa. Dosa, moja kati ya usajili mzuri sana ambao watani zako Simba Sports Club wameufanya ni golikipa Musa Kamara. Lakini sasa hivi katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumziwa mambo mengi baada ya kupigwa goli 2 na Coastal Union. Wana Simba walikuwa wakimfananisha Kamara na Diarra. Bado unampa thamani yake Kamara?
Ni kama nilivyokuambia, football mara nyingi ni mchezo wa wazi. Football ni mchezo wa nini? Wa maoni. Mimi binafsi bado naamini Diarra ni goalkeeper bora kwenye nchi ya Tanzania. Mimi binafsi bado naamini Diarra ni miongoni mwa kipa bora kwenye bara la Afrika. Lakini siwezi nikamkosea heshima Kamara kwa kufungwa goli 2 dhidi ya Coast. Yale magoli alofungwa Kamara, hata Diarra kashafungwa nyuma. Kama unakumbuka mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, Kibu Denis alifunga goli kama lile alofunga Coast la kwanza. Lakini kuna mechi nyingine Diarra kashafungwa goli la mbali kama lile la pili alilofungwa. Azam nafikiri ilikuwa na zidi ya Mtibwa. Kama sikosei zidi ya nini? Haya mambo ili uyajue lazima uwe ni msema kweli. Kumwambia Kamara sio goalkeeper ni kumkosea heshima. Yaani miongoni mwa kipa ambao wanakuja kumpa challenge msimu Diarra ni Kamara. Msimu uliopita tulikuwa na Ley Matampi tukamdharau, lakini mwisho wa siku akawa kipa bora. Kwa hiyo ndugu zangu wa J&R Mtita, mwenye haki apewe. Kuna wakati mwingine mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Kamara ni miongoni mwa kipa bora sana kwenye nchi yetu.
Dabi inaenda kutengeneza heshima nyingine ikiwa Young Africans utakuwa ni mchezo wake wa 5 kama sikosei. Simba Sports Club utakuwa ni mchezo wake wa 6 pia kama sikosei. Simba tayari ameshapoteza clean sheet katika michezo mitano ya mwanzoni. Unaona Young Africans akienda kupoteza clean sheet katika mchezo huo?
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe. Tuombe Mwenyezi Mungu atufanyaje? Lakini miongoni mwa dabi bora ambao tunakwenda kushuhudia kwenye bara la Afrika ni tarehe 19. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie. Mwenyezi Mungu awajalie Deborah Fernandez Mavambo amke vizuri, Khalid Aucho amke vizuri, Charles Ahoua amke vizuri, Stephane Aziz Ki amke vizuri, Mutale amke vizuri, Pacome Zouzoua amke vizuri. Huku nyuma ya Simba, Che Malone amke vizuri, nani Hamza amke vizuri. Huku kwenye ukuta Ibrahim Bacca awe sawa sawa, Dickson Job awe sawa sawa. Kule Zimbwe awe vizuri, huku nani Boka awe vizuri. Kule Kapombe awe vizuri, huku Yao Kouassi amke vizuri. Homework tunakwenda kuipata. Ladha ya dabi tunakwenda kuipata. Tuombe tu Mwenyezi Mungu ajalie. Tunakwenda kushuhudia miongoni mwa bato bora kwenye eneo la katikati.
Malize na striker zako. Vipi, hatuoni magoli?
Wakati bado.
Mechi zimeanza, mnaenda mechi ya 5.
Wakati bado.
Wakati upi mnausubiria?
Tarehe 19.
Tarehe 19 ndo wakati wa striker zako kufunga, nikimaanisha Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize, kuna Jean Baleke na mna Kennedy Musonda.
Inshallah, inshallah.
Wanne.
Tuombe Mwenyezi Mungu tarehe 19. Kuna watu watakwenda kujua Dube kwa nini tumemleta Yanga. Kuna watu watakuja kuamini why Engineer Hersi amepambana kuhakikisha kuna mtu nani? Jean Baleke. Kuna watu watakuja kutuuliza, je, huyu ndo Mzize? Ndio maana nikasema si dhambi kuzungumza mchezo kabla ya kufika. Lakini tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe tarehe 19. Bingwa atajulikana.
Malizia, ongea na wananchi ambao wanakutazama sasa hivi ukiwa ni mwananchi mwenzao, japokuwa kuna wengine sasa hivi wameanza kukumind bwana Dosa. Wanasema Dosa vipi, mbona kama vibahasha nao vinatumika? Tumeona baadhi ya wadau wa Simba Sports Club sasa hivi wanakukubali sana, wanakuposti kwenye peji zao. Mmoja wapo ni sweba wako Mikoi Kisugu. Wiki hii nadhani ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona amekuposti pale akisema mafuta na maji vimeanza kujitenga.
Ni maoni yake na ni mtazamo wake. Lakini mimi binafsi natambua ubora wa Simba. Mimi binafsi natambua ubora na uwezo wa wachezaji wangu wa Yanga. Ndio maana nikasema hakuna haja kuzungumza maneno mengi. Tukutane tarehe 19. Kuna wana Yanga wanaonibeza na kuna wana Yanga wananitukana. Lakini niwaambie, mimi ni mwanachama, mimi ni mdau wa football. Mimi ni mwanachama, mimi ni mdau. Mimi sio mnazi wa timu. Mimi kwangu mimi si dhambi kuisifia Azam FC. Kwangu mimi si dhambi kuisifia Pamba FC wakati ikicheza vizuri. Mimi ni mwananchi na always nitabaki kuwa nani? Mwananchi. Mimi ni mwananchi na always nitabaki kuwa mwananchi. Lakini tunamuomba sana Engineer Hersi, sana. Mimi binafsi, kama ikimpendeza, yule Debora ni mali. Na kama tukimshindwa Debora Fernandez, basi twende mbele tulete mtu zaidi ya Debora. J&R Mtita, sisi malengo yetu ni kucheza CAF Champions League final.
Wewe sio mmoja kati ya watu ambao washawahi kuniambia hakuna mchezaji wa Simba anaingia kwenye kikosi cha Yanga.
Siwezi kusema hivyo. Mimi siwezi kusema hivyo.
Dirisha la usajili bado hatujaziona timu.
Mimi naheshimu sana mpira. Na leo nakwambia hakuna mchezo mgumu duniani kama football. Yaani mchezo wa ngumi watu wengi wanatathmini kwamba huu ndio mchezo mgumu kwa sababu unaweza ukapigwa ngumi ukapasuka. Lakini hakuna mchezo mrahisi duniani kama ngumi na mereka. Si unanielewa? Unaweza ukapigwa ngumi ukazidiwa ukamwambia refa. Refa kamaliza pambano. Jana nimecheki ligi ya Saudi Arabia. Timu ya kina KC na timu ya kina Calcedo. Nafikiri Al Hilali na Al Ahly walicheza jana. Hao jamaa wanaongoza goli 2-1. Dakika 90 mwamuzi akaongeza dakika 10. Dakika 90 mwamuzi akaongeza, maana yake nini? Aishi mpaka ishe. Yaani usitarajie kwenye football dakika 5 unaongoza goli 1 afu refa amalize mpira. Hamna kitu kama hicho. Na ukikimbia mechi inaendelea. Ukisema umechoka, refa nani kocha atakutoa ataingiza mbadala wako. Lakini kuna watu wanatafsiri kwamba football ni mchezo mwepesi mno. Lakini mimi nawaambia hakuna mchezo mgumu na hakuna mchezo unahitaji heshima kama mpira wa miguu. Juzi Simba alitamani mpira uishe 2-1. Mimi niko kwenye TV nasema hawa Simba Kwa namna wanavyocheza dakika wote wanatamani refa malize mpira. Na ukitaka kushuhudia hilo, dakika 94 Coastal wanaenda golini kwa Simba. Mwamuzi akasema mtawazalilisha Simba. Kamaliza kipenga. Kwa huruma zake mwamuzi. Huo ndo mpira. Lakini leo hii watu wa mpira wamekuwa sijui hata wamekuwaje. Leo hii nikisema Pamba inacheza vizuri ni kosa. Leo hii nikisema Faisal Salumu ni mchezaji mzuri ni kosa, kwa sababu tu hizi itikadi. Lakini mimi nasimama kwenye misingi ya football. Mnyonge mnyongeni haki yake. J&R Mtita. Nakushukuru sana na karibu sana.
Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza siku ya leo. Niko na Dosa, tuko Vijibweni hapa. Tumepiga stori nyingi sana za soka. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi ili uweze kupata mambo mazuri zaidi na zaidi, chambuzi mbalimbali. Tunafahamu leo mkutano mkuu wa Simba umefanyika katika ukumbi wa kimataifa mikutano pale Posta, na mambo mengi ambayo yanaendelea kupitia Instagram page yetu unaweza kuyaona pale. Pointi ya msingi tu follow, lakini pia subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni J&R Mtita TV. Brand Hotel kutokea Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300 ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa, ambapo leo weekend kuna pool party ambazo zinaendelea pale, lakini pia unaweza kupata accommodation nzuri, conference kwa ajili ya mikutano na sherehe mbalimbali, lakini pia wana vyakula vizuri, restaurant nzuri kabisa. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel_.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.